Mwanamke mwisho ni miaka 25.
Mwisho 25.
25 ndo usichana unaishia hapo. Ukifika 26 wewe ni bibi kizee. Hakuna mwanaume anataka bibi. Kwa hiyo ukisema sijui 22 ni mtoto, maanake unataka kutuletea kutuambia 32 ndo wasichana, sivyo? Miaka 32 kibiolojia ni bibi mwenye mjukuu mmoja. Kama umeenda vizuri sana we unapaswa uwe na mjukuu. Kwa hiyo usijione mtoto wetu na miaka 22 au na miaka 27 bado unasubiri, unazeeka na umezeeka.
Muda unaenda.
Hakuna mwanaume anataka mwanamke mzee. Wewe ni mama mzee, yani kuanzia miaka 26 wewe ni mama mzee kweli kweli. Kuanzia 30 hapo ni maajuza. Kwa hiyo kama una miaka 22 au una binti yako na miaka 22 au mdogo wako, mshauri kwamba asiringe sana. Kwa sababu na asije kusumbua manabii baadaye huko kwamba sijui siolewi sijui kitu gani. Hapana. Umri wa kuolewa ni hiyo miaka aliyosema kaka Steve hapa, miaka 22 hivyo. Ukisubiri 26 umezeeka, ni nyanya.
Sio kwamba namchukia au sio kwamba naongea tu ili mradi, ni kwamba yani sisi tunaongea kila kupigana, tunapinga kila kitu, wana watu wanaongea. Mimi kuongea au kukanusha maneno ya mtu huyu ni kwa sababu ya madhara yanayoweza yakatokea. Ni kweli nia ya kuongea kwake sio mbaya, narudia tena, nia yeye kuongea sio mbaya na siwezi kutafsiri kwamba ni mbaya, lakini kwa namna ambavyo anapokelewa kwenye jamii na watu wengi, yale madhara yake, baada ya kuona madhara ya maneno kama hayo, ndipo narudi kusema kwamba kuna haja na kuna sababu ya kukanusha maneno kama haya. Najua kwamba wapo watu wengi wanakuwa waelewi, wengine wanahisi hao watoto wambarikiwa na mbarikiwa mwenyewe, yaani wenyewe ni kupinga kila kitu kinachotoka, wenyewe ni kupinga kila kitu. Hapana, hatupingi kila kitu, ila tunapinga kitu ambacho unaweza kuona kwamba mtu huyu labda ameongea kwa nia njema, kama najua kabisa huyu mtu wa Mungu aliongea kwa nia njema kabisa, lakini baada ya kuona yale madhara ambayo yanatokea kwenye jamii na yanatokea baada ya maneno kama hayo, ndipo nakuja kutaka kukanusha maneno kama hayo. Na kama ambavyo amesema kwamba umri wa kuolewa mwisho ni miaka 25, na siku zote sayansi ama biolojia haijawahi kusupport, yani haijawahi kwenda na Mungu. Ukiangalia sayansi na vitu, wanasayansi na wanahistoria wanakuambia kwamba mwanadamu alitokana sio na mnyama gani, sio akabadilika, sio akatoka hatua kwa hatua. Lakini sisi kama watu wa Mungu tutaamini au tunaamini kwamba mtu aliumbwa kwa mfano wa Mungu na aliumbwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo sayansi ni kama inakuwa inakinzana au inapingana na Mungu. Lakini moja kwa moja ninyoke kwenye maelezo yangu hapa, nimeandika hoja nyingi sana ili iwe rahisi sana kuzifafanua. Moja, niseme kwamba sayansi inaamini kwamba mwanadamu yeyote hawezi kuishi bila tendo la ndoa. Sayansi ama biolojia inaamini kwamba mwanadamu au ni mwanamke au mwanamume akiishi bila tendo la ndoa, basi kuna kitu kitapungua kwenye mwili wake, yani kuna madhara atakuwa nayo ya moja kwa moja ikiwa hatashiriki tendo la ndoa, kuna kitu kitakuwa kimemiss kwenye mwili wake. Kwa hiyo kunakuwa namna fulani kama za kusukuma, kufanya, kutumia maneno kama malaini, kama mapole, kama kuelimisha, kuonyesha kwamba yani tendo la ndoa ni kitu cha muhimu sana, yani mwanadamu hapana, utakuwa mgonjwa, utakuwa hujakamilika, kuna vitu vinamisi mwilini sio. Lakini Mungu na maneno ya Mungu na watu wa Mungu na maandiko, ukisoma maandiko unaona kwamba kuna watu wa Mungu hawakuoa, waliingia duniani na kutoka bila kuoa. Kama manabii wakina, ukimsoma kama Musa unakuja kuona kwamba Musa alioa akiwa na miaka kuanzia miaka 40, kwa sababu ukisoma nadhani wataalamu au wazoefu wa kusoma maandiko unaweza ukanielewa baada ya kuzungumza andiko hilo. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii haya maneno ni kweli biolojia au sayansi inakuwa upande huu na Mungu yuko upande huu, lakini siku zote au mwisho wa siku tunabaki kuamini kwa Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Hakuna mwanasayansi anaweza yani akaonyesha kwamba yeye alijiumba yeye mwenyewe au yeye ni kweli kuna vithibitisho vingi, au unajua mwanadamu alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini ukweli utabaki kwa ukweli kwamba mwanadamu aliumbwa na Mungu kwa mfano wa Mungu na Mungu mwenyewe ndiye alimuumba mwanadamu. Sasa sayansi, nimerudia narudia tena kwamba sayansi haijawahi kukubaliana na Mungu. Siku zote sayansi inapingana na Mungu. Lakini kama watu wa Mungu tutaendelea kuweka sawa na kunyosha baadhi ya maelezo ambayo itakuwa vigumu sana watu wengine kuyaelewa. Na Sio tu Musa, ukiangalia watu wa Mungu wengi unaona katika maeneo mengi hataji mke wake. Yani sio kwamba pengine hajaoa au nini, ila unakuta katika maeneo mengi, mfano ukisoma Mathayo 19 kuanzia mstari wa 10, unaona pale wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamuuliza kwamba Bwana, hivi mambo, yani walikuwa wanajadili hayo mambo ya ndoa. Akamwambia Musa aliwapa talaka ya kuachana na wake zenu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu nyewe wenyewe. Lakini ukiangalia namna ilivyo, ukisimama katika neno la Mungu inavyotakiwa, mtu mwanamume hatakiwi kumwacha mke wake isipokuwa kwa zinaa au kwa, yani zinaa ndio iwatenganishe ama kifo, lakini vinginevyo haitakiwi mwanamke kuachana na mume wake, labda kifo ndicho kiwatenganishe. Na pale pale wakasema kwamba, unaona maandiko yanaendelea kusema kwamba basi mambo ya mtu na mkewe akiwa hivyo haifai kuoa, lakini yeye akawaambia kwamba wako matoashi waliozaliwa na alio kutoka matumboni mwa mama zao, tena wako matoashi waliofanywa na watu kuwa matoashi, na tena wako matoashi walioamua kujifanya wao kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Na pale akamalizia akisema kwamba sio wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Sasa sayansi inaonyesha kwamba hakuna mwanadamu anaweza akaishi bila tendo la ndoa, yani bila kuzini, yani bila mwili wake kukutana na mtu wa jinsia nyingine. Lakini Mungu anakuambia wapo matoashi watazaliwa na hali hizo, yani atazaliwa yeye mwili wake hauna hisia, mwili wake hauna hisia, mwili wake umekufa moja kwa moja. Kristo anasema arupile, yani hisia, mishipa ya hisia, mishipa ya hisia za zinaa, mishipa ya hisia za tamaa, kumtambua au kuhisi huyu mtu ni mwanaume au nini, ni mwanamke, hiyo mishipa imekufa, amezaliwa hivyo hivyo. Na yupo mwingine ambaye kwa ajili ya ufalme wa Mungu ameamua yeye, yani sifa zote za kuolewa ama sifa zote za kuoa alikuwa nazo, ila ameamua malengo yake ayafishe, ameamua hisia zote za mwili na mwili wake autishe katika Bwana, kama mimi ambavyo nimeamua. Na yupo mtu ambaye labda amefanywa na watu au mazingira hivyo. Maneno ya Mungu yanatambua kwamba watu kama hawa watakuwepo, lakini sayansi haiamini hivyo. Naamini kwamba mtu ambaye anakuwa labda mwili wake ukutana na mwili wa mtu wa jinsia nyingine, basi huyo mtu ni mgonjwa, ni mgonjwa, ni mgonjwa. Lakini tofauti na linavyoamini neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anawatambua watu ambao wataishi duniani, yani ataishi duniani, atazaliwa duniani, ataondoka bila mwili wake kukutana na mtu mwingine, na ataondoka akiwa ni mtu mwenye heri sana. Wakati maandiko mengine yanasema kwamba zipo nyakati zitakuja, itasema heri kifua ambacho hakijanyonyesha, tumbo ambalo halijazaa. Kwa ukiangalia maandiko yanamtambua mtu ambaye ataishi mwenyewe bila mke au bila mume, na atakuwa vizuri na atakuwa kielelezo na mwakilishi wa Mungu vizuri sana. Ila sayansi haiamini kitu kama hicho, inakwambia mtu huyu atakuwa mgonjwa, atakuwa kuna vitu vina mwilini, kuna vitu haviko sawa nini, lakini neno la Mungu linatuambia hivyo. Ameendelea kusema kwamba binti yako ama mdogo wako akifika miaka 22 hajaolewa, mshauri aolewe. Na kanusha maneno haya kwa sababu wapo watu kwa kusikia maneno kama haya na kurupuka na mfuata binti yake, we mwanangu olewa, unajua we unajua. Kwa hiyo bila kuangalia na kupima nia ya huyu mtu wa Mungu, ukiangalia kama hapo huyu mtu wa Mungu naamini kwamba alikuwa anamaanisha wale mabinti ambao wanakuwa hapa, yuko kule, yuko kule, yani nafika wakati mpaka kumsalimia mtu, kumsalimia mme wa mtu au kumsalimia kijana, mtu anayekutana naye najua kuisha habari, mdogo wangu, kakangu ameisha, yuko na binti huyu, basi huyu binti kwa sababu yani tabia zake zimeshakuwa hivyo, amesha.
Amecharuka, leo yuko
Lakini inafika wakati inaaminika kwenye jamii zetu kwamba mtu kama huyo akiolewa mara nyingi kunakuwa na utulivu na utu uzima baada ya kuwa na majukumu ya ndoa na vitu kama hivyo. Sasa watu wengi bila kuangalia nia ya huyu mtu aliyekuwa na shauri aliyesema kwamba binti yako akiwa na miaka 22 hajaolewa, mshauri kama ni mdogo wako, ni ndugu yako, mshauri aolewe, basi analibeba moja kwa moja bila kuangalia kwamba alikuwa anazungumzia binti wa namna gani. Analibeba moja kwa moja kwenda wewe olewa, na mkabia na mkabila, na mwisho wa siku yule binti anaingia kwenye ndoa bila kuangalia kwamba ameingia kwenye ndoa kwa ajili ya nini. Akishafika kwenye ndoa, kwa sababu aliolewa baada ya kuambiwa na mama au na ndugu na marafiki na ndugu wa karibu na dada zake na kaka zake, wakamwambia olewa. Kwa hiyo anavyoingia kwenye ndoa anakutana na vitu ambavyo anashindwa, kwa sababu yeye mwenyewe hakupanga ufahamu wake, alikuwa hajajipanga, labda pengine ufahamu wake ulikuwa bado ni wa kitoto. Kuna mtu anaweza kufika miaka 22 lakini akili ya kitoto kabisa, yani namna ya kuongea, namna ya kutenda, kujibu, kuvaa, kuongea, unajua yani huyu hajakosea makusudi, amekosea bila kujua kwamba hapa amekosea, yani akili ya kitoto kabisa kabisa kabisa. Sasa mtu kama huyo, lengo la kukanusha maneno kama haya ni kumsaidia mtu kama huyo ambaye anajua kwamba yani kwa sababu amesikia hivi bila kujua huyu mtu wa Mungu alikuwa anamaanisha nini, basi anamkabili mtu yote, olewa olewa, basi huyo mtu akuja kumlaumu milele na milele na milele, kwa sababu mama amesema olewa, basi kila mtu Kwa sababu mama amesema olewe, yani usipite mwaka huu, yani usipite mwaka huu mwanangu uolewe, kama sivyo na yani sikutambui kama mwanangu na kutenga sio nini. Basi mtoto anakaa kwa mtego, anakaa kimtego, anaanza kuangalia angalia huku na kule, haraka haraka aolewe ili amtii mama. Basi akishafika kwenye ndoa, yale ambayo anakuja kukutana nayo, kwa sababu ufahamu wake wa kujipanga kukabiliana nayo, kuja kumlaumu mama, kumchukia mama, mama ndiye alinishauri, baba alinishauri, kaka, dada, nani. Lakini kumbe lawama hizo zisingekuwepo kama mtu huyo angejua anaolewa kwa ajili ya nini. Na kushauri hivi, utakapokuwa unaongea na mtoto wako na ndugu yako na dada yako kwamba unataka aolewe, ongea naye kwa tahadhari kubwa sana. Ongea naye. Nimeona watu wengi ambao wameingia kwenye ndoa na baadaye kuja kuwalaumu ndugu zao na wazazi wao na marafiki zao kwamba mimi sikutaka kuolewa na huyu, walinisonga hao, mimi sikutaka jamani, sikutaka. Na Waswahili wanasema kwamba kosea kiwanja utabadilisha hati ya kiwanja, utabadilisha, na kama hautapata utanunua, utapata hela nyingine zingine, utanunua kiwanja kingine. Kosea njia, tembea kilomita nyingi ukiwa umekosea njia, utaelekezwa, utatembea tena, utarudi nyuma, utaenda kutafuta ile njia ya kule ambako ulikuwa unaelekea. Kosea kiatu, kosea nguo, kosea gauni kama hili, pengine fundi ameshona, kuna namna hajalipatia, ulikusema mimi nilikuwa nataka uweke kiungo hapa, au unataka linibane, unaanza kunishonea ile gauni, utafikiri pazia, nitavaa nani ile, nitavaa wapi mimi? Unaweza ukanunua kitambaa kingine ukarekebisha na ukabadilisha gauni hilo, ukashona mtindo ule ule ambao ulikuwa unautaka. Lakini ukosea eneo la ndoa ni eneo ambalo litakugharimu maisha yako yote. Bora uchelewe. Sisemi hivi kwamba nakataa usiolewe, hapana. Ila nakushauri kama mtu wa Mungu, nikijua kwamba utanikumbuka miaka yako yote. Na maneno haya, wapo watu ambao wakisikia wanajua, maneno kama haya yalikuwa wapi, mbona mimi nisingekwama, alikuwa wapi, alikuwa wapi? Lakini pote ya pote Mungu anaweza kusaidia hapo kuanzia hapo ulipo. Na leo kwa sababu nipo kuzungumza na watu wa Mungu ambao labda wanaweza kawa wanachanganya maelezo kama haya. Najua kabisa kwamba nia ya mtu huyu, nia ya mama huyu sio mbaya, lakini kwa sababu yanaweza akatafsirika vibaya, yakaeleweka vibaya na kuwapoteza maelfu na maelfu ya watu, na baadaye kuja kuingia kwenye majuto ya milele na kuona kwamba mtu yule alinishauri mimi niolewe kwa sababu walisema niolewe, basi mimi nikakaa nikisubiri kwamba yeyote atakayekuja ni kumpokea huyo huyo bila kuangalia maisha yake, kuchunguza historia yake, kukagua hapa na pale na kujipima kabisa kwamba mtu huyu nimempenda, ni kweli ana udhaifu 1, 2, 3 na mimi nimeuona. Na kwa sababu ana udhaifu huu mimi nitajipanga kwa sababu nimempenda kabisa kutoka kwenye moyo wa ndani. Sijapenda pesa zake, sijapenda umaarufu wake, sijapenda labda, sijampenda sababu ni mrefu, ni mwembamba, ni mweupe, ni mweusi, ni six pack, sijui ni nini. Nimempenda kwa sababu kutoka kwenye moyo wangu wa ndani nimejua kama mtu huyu naweza nikaishi naye. Basi kwa changamoto zozote, yani pale anapoambiwa kwamba sema nitampenda, nitampenda kwenye shida na raha, nitampenda, nitamvumilia. Anaongea maneno akiwa ametoka ndani ya moyo, sio kwa sababu ameambiwa sema. Anaongea maneno hayo akiwa ameona ametoka kabisa kwenye ndani ya moyo, na kwa changamoto zozote ataweza kukabiliana nazo na ataweza kusolve mambo vizuri sana, na ndoa yao itastawi, hatimaye kuwa mfano kwa watu wengine. Narudia tena kusema kwamba kama alivyosema tena hapo mtu wa Mungu akisema kwamba mtu huyo mshauri aolewe, sio aje kuwasumbua manabii huko baadaye kwamba niombee mimi siolewi. Mimi kwanza hapo kwenye eneo hilo mimi niseme kwamba niwaambie mabinti, ukiona unazunguka zunguka kwenda kuombewa uchumba, jua yani kuombewa uolewe. Unajua mchungaji, yani mimi nachumbiwa, uchumba wangu unaharibika kabla ndoa. Mchungaji, niombe. Mimi nimelogwa, shangazi zangu wote walikuwa waolewi, kwa hiyo na mimi nadhani nimechukua laana za kina shangazi. Hapana, hapana, hapana. Unaweza kuwa umetokea kwenye ukoo wa watu ambao wamezoeleka kwamba wamedata, yani ni watu ambao wao ni malaya, ni wazinifu, yani majina yote ya umalaya yanawafiti. Mimi hapa kabila langu linajulikana. Na siku zote katika maeneo mengi nilikuwa najiuliza kwamba kwa nini kila ninapofika nikisema kabila langu ni hili, watu wanashangaa kujiuliza kwamba kwa nini ufanani na kabila lako? Baada ya kuona historia baadaye kuja kusikiza kusema wanawake wa kabila lenu wanakuwa na tabia hizi, wanawake wa kabila lenu wanakuwa na tabia za kutongoza wanaume, wanawake tabia wa kabila lenu na tabia hizi na hizi na hizi na hizi, kwa hiyo hata kwa ndio nini. Aha, lakini ukiangalia leo hii Mungu alivyonibadilisha, kuna mtu anaweza asijue kabila langu. Kuna mtu sio kwa sababu ya kuongea Kiswahili, sio kwa sababu Lafudhi ya kikwetu labda imepungua, labda pengine imeishi na makabila mbalimbali, kwa hiyo lafudhi zimechangamana umo umo. Hapana, kwa sababu kuna wokovu. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 17 kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Kuna upya tunaopata ndani ya Kristo tu. Utajipodoa, utajichubua, utafanyaje, utatafuta mtindo huu, utasuka mtindo ule, lakini kuna uzuri, kuna faida, kuna thamani tunaipata katika Bwana tu. Kwa hiyo binti ambaye atazunguka kwenda kuombea ni yule binti ambaye hajatunza maisha yake katika Kristo. Maisha yako binti ukiyakabidhi ndani ya Kristo Yesu, hata kama miaka itaenda namna gani, lakini nikwambie utaolewa vizuri sana, na mtu atakayekuja kukuoa atasema nina heri mimi mtu ambaye nimemoa binti huyu, nina heri mara 100. Na hiyo ukisoma kwenye Mithali 31, nadhani utaiona pale, na nitaisoma kwa ufupi sana. Mithali 31 kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maanake sasa kila mtu anakuwa na fafanuzi zake. Mwanamke hivi, mwanamke, unajua mwanamke, unajua mwanamke, unajua. Lakini naamini kwamba kwa maandiko kama haya, kwanza nisome. Nasoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, lakini nitasoma baadhi ya mistari, na ukitaka tu kujifunza kitu tutasoma hiyo Mithali 31 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 31. Maandiko yanasema katika Mithali 31:10 kwamba mke mwema ni nani awezaye kumuona, maana kima chake chapita kima cha marijani. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema ni nani awezaye kukuonyesha kwamba mtu huyu ni mke mwema? Mke mwema, na maandiko yanasema pia kwamba mke mwema atoka kwa Bwana, au mume mwema atoka kwa Bwana. Sasa hapa pia inauliza kwamba ni nani awezaye kumuona, maana kima chake chapita kima cha marijani. Mume wake umwamini, moyo wa mume wake umwamini, na ujisifu malangoni na kusema kwamba nadhani binti za wengi, nadhani watu wengi mmeoa, lakini mimi nimeoa kwa sababu ya kuona matendo yake namna vile anavyoishi. Na mstari wa 31 anasema kwamba upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye. Maandiko kwenye Zaburi yanasema kwamba Bwana asipoijenga nyumba, maandiko hawezi kujikanganya, maandiko hawezi kugeuka.
Maandiko yanasema kwamba Bwana asipoijenga nyumba, aijengaye afanya kazi bure. Mungu
Mungu asipoulinda mji aujengaye afanya kazi bure. Mungu asipokupendezesha, utachukua mafuta haya yatakukataa. Utachukua, utasuka mtindo fulani, kuna mtindo utatokelezea, sema kuna msanii fulani, kuna mtu fulani maarufu nimeona kama amesuka mtindo ametokelezea sana, basi na mimi nisuke. Lakini utasuka, ukishasuka utatumia hela nyingi na gharama kubwa, mafuta ya gharama kubwa, lakini bado tunaona kama kuna vitu haviko sawa mwilini. Utashona nguo za gharama kubwa, unasema nimemwona fulani amevaa ile nguo imemkaa, utaishona wewe utakaa kama kitu cha kwenye maharage, wanasemaga kia mundima Nyakyusa, au yani kile kisanamu ambacho amekiweka kwenye maharage ili kizuie ndege wasile maharage, ndege wakija wajue kwamba huyu ni mtu. Basi utajaribu kila namna. Hiyo ni nini? Kwamba Bwana asipoupendeza mji, Bwana asipoulinda mji, Bwana asipokupendezesha, Bwana asipokupendezesha, mengine yote ni ubatili. Bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye sifiwa. Tusome tena kwenye Esta 2 na anzia mstari wa 15. Maandiko yanasema hivi: hata ilipowadia zamu yake Esta binti Abihaili mjomba wake Mordekai, ambaye alimtwaa kuwa binti yake, ili aingie kwa mfalme, yeye hakutaka kitu chochote, yeye hakutaka kitu ila vile msimamizi Mvilivyoagizwa na Hegai mwenye kuwalinda wanawake.
wake mfalme
Naye huyu Esta alikuwa amepata kibali machoni pa wote waliomuona. Alipata kibali kabla ya kufika kwa mfalme, alipata kibali Esta vile alivyovaa, alivyoongea, namna ya kuishi kwake. Kabla ya kufika kwa mfalme alipata kibali kwa wote waliomuona. Basi Esta alipelekwa kwa mfalme Ahasuero katika nyumba ya kifalme mwezi wa 10, ndio mwezi wa Tebethi, mwaka wa 7 wa kumiliki kwake. Mfalme akampenda Esta kuliko wanawake wote, naye akapata neema na kibali machoni pake kuliko mabikira wote. Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake, akamfanya awe malkia badala ya Vashti. Hapa nikimwangalia Esta hakuongeza kitu kingine chochote. Hiyo inaendelea pale kwamba Bwana asipoujenga mji aujengaye afanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji aujengaye afanya kazi bure. Esta hakuongeza kitu kingine chochote zaidi ya vile ambavyo vilikuwa vimeagizwa na yule msimamizi, labda pengine kwamba ili ionekane kwamba umetoka, umekaguliwa, umekidhi kuingia, yani wewe ni miongoni mwa mabinti ambao tumewakagua kwamba wanaweza akawa malkia, wanaweza akawa wakaingia kwa mfalme.
Basi vile vitu ambavyo walimshikisha, vitu ambavyo ilikuwa ni lazima ni sheria kuvishika, inaonekana kwamba ametokea kwenye mikono ya watu ambao wamemwamini kuingia kwa mfalme, basi hakuongeza kitu kingine chochote. Lakini Esther alipata sifa, alipata kibali kuliko mabikira na wanawake wote. Hapa na nina swali. Ukiangalia hapo, mabinti walikuwa wamekusanywa pale, walikuwa wote mabikira. Na sio mabikira ambao watu walikuwa wanatabiri watakuwa bikira. Walikuwa wamepimwa kabisa, ukiangalia kwamba walikuwa wamechunguzwa tabia zao, maisha yao, na kusema kwamba mabinti hawa wanaweza kawa katika mabinti hawa wanaweza katokea mmoja ambaye anaweza akawa malkia. Basi kwa sababu wote walikuwa mabikira, walikuwa wamekaguliwa, kulikuwa na sababu mfalme asianze kutafuta tafuta, yaani afumbe tu macho aseme tap, nimemchukua huyu atakuwa mke wangu kutokea sasa. Unaona kwamba kumbe kulikuwa na kitu cha ziada. Hicho kitu cha ziada au kipati kwa mwingine yeyote, upo wokovu ambao unaweza kusaidia kupata kitu hicho. Sio pata kitu hicho kwa ajili ya kuolewa ili au kwa sababu ya kuwa na sifa kwa wanaume, hapana, kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya yani kwa ajili ya neema na Mungu ajivunie wewe. Yani Mungu akiwa na wanawake duniani, mabinti duniani ambao wamesimama katika Bwana, aseme wapo wengi, lakini yupo mmoja ambaye najivunia uwe wewe. Sasa tukishindania hilo, mbona Mungu atapenda sana, mbona Mungu atakufurahia sana. Binti, unaweza kuwa umenizidi umri au nimekuzidi, lakini maneno haya utayakumbuka maisha yako yote, kwamba ipo neema, kipo kibali tunakipata kwa Mungu tu. Utatafuta, nimerudia tena, utatafuta mikorogo ya kila namna, utasuka nywele za gharama kubwa, utatumia pesa nyingi, utakuta wewe bajeti yako iko juu sana, lakini bado ile thamani hautaipata kwa sababu inapatikana kwa Mungu tu. Sijui nisemeje au nimfafanueje Esther uweze kuelewa na kujua kwamba wewe unaweza kuwa Esther wa sasa. Sio uishi hivyo kwa kutafuta labda uolewe na fulani na fulani na fulani, hapana, kwa ajili tu ya utukufu wa Mungu. Kama na binti, kama binti ambaye umeamua kuishi na Mungu, swala la kuolewa lisikusumbue sana. Yaani sikusumbue sana kuta unashindwa kuona waza niolewe, niolewe, yaani mimi niolewe. Hapana, ukiishi na Mungu kuolewa utakutana nako mbele ya safari, tena kwa namna nyepesi sana. Usijisumbukie mwenyewe, yupo Mungu ambaye anaweza akakusaidia, kwa sababu wewe umekuwa barua yake, wewe umekuwa wakala wake, wewe umeishi na Mungu kwa muda, kwa kutafuta Mungu apate utukufu kupitia wewe, na Mungu naye anaweza akakuaibisha. Maandiko pia amesema atakupa kufanana na wewe. Kwa sababu hiyo wewe ishi na Mungu, wewe jipendekeze kwa Mungu, jipendekeze kwa Mungu, jipendekeze kwa Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu atakupenda na kukupa wa kufanana na wewe kwa wakati ambao ameuamua yeye. Upo mfano wa dada yangu mmoja hivi ambaye leo sitamtaja jina. Dada huyo aliolewa akiwa na miaka 35 kasoro, 34 kuelekea 35, akiwa hajawahi kuzini, ikiwa mwili wake haumjui mwanamume. Na sio kwamba alikuwa kwenye imani yetu kikosi kazi, hapana. Alikuwa dada fulani tu ambaye moyo wake ulimwelekea Mungu na akawa anachukua mafundisho kwa wahubiri mbalimbali. Basi yale mafundisho yakamsaidia kuishi na Mungu, hatimaye kuendelea sana tu na Mungu sana sana sana. Basi dada huyo aliolewa akiwa na miaka 34 akiwa bikira. Sio kwamba ilikuwa rahisi sana kwake, au sio kwamba yani ule moyo na upendo wake kwa Mungu ndio ambao ulimfanya aone maisha yake ni ya Mungu tu. Basi dada huyo vilikuwepo vitisho vingi na watu wengi walikuwa wakimtisha, wanamwambia yani wewe unaolewa ukiwa na miaka 34 hauwezi kuzaa, na ukipata mimba utapasuliwa, utafanyiwa operation, huwezi kujifungua kwa njia ya kawaida kwa sababu sijui mishipa, sijui kama sayansi zinavyosema. Lakini Mungu ili aonyeshe kwamba yuko juu ya sayansi, dada huyo amejifungua vizuri, alipata ujauzito na alijifungua vizuri, maisha yake yakaendelea vizuri sana. Ipo mifano ya watu wengi ambao watunza maisha yao katika Bwana na hawakuaibika. Binti, nikutie moyo kwamba wewe mshike Mungu tu, usisumbukie vitu vingine vingine. Najua utapokea taarifa nyingi ama zitakuwepo taarifa nyingi za kuvunja moyo na kurudisha nyuma, lakini wewe kwa sababu umeamua maisha yako yawe sifa kwa Bwana. Sikatai usiolewe, hapana. Mimi sishawishi mabinti wasiolewe, hapana. Ila na washauri au na washawishi, natafuta nitumie lugha ya kila namna wajue kwamba wasiolewe na mtu anayemhurumia. Binti, narudia tena kwa macho makavu kabisa, usiolewe na mtu ambaye amekuhurumia na anasema yani huyu dada nimemhurumia bila kumuoa mimi, mbona angezeekea kwao, mimi nimemsaidia. Yani kwanza, kwanza mshukuru Mungu tu nimekuoaga mimi, yani ungezeekea kwenu wewe, nani angekuoa? Nani angekuona? Hapana. Yeye. Yaani kijana atakaye kuoa akuoe kwa sababu ya umuhimu wako kwake. Kwa sababu na wewe usiolewe naye kwa sababu yani Kwa sababu labda siku mtu amekushawishi. Hapana, hiyo ndio itakuwa ya mchaka mchaka, itakuwa na shida, utakuja kumlaumu Mungu na Mungu atakuwa pembeni, kwa sababu wewe masikio yalikuwa juu au kutaka kusikia neno la Mungu. Nikwambie, usiolewe na mtu kwa sababu ya kuangalia pesa zake au umaarufu wake au kuvaa kwake au smart wake au yani kitu chochote. Wewe pima kabisa huyo mtu mzumu, angalia anavyoishi, anavyoongea, na pima kabisa maisha kwamba mtu huyu nimempenda kutoka kwenye moyo wa ndani, kwa moyo wa dhati kabisa. Kwa sababu hiyo, kwa sababu nimempenda, nimechunguza, nimeona na kasoro moja, labda pengine ni mchafu, mimi ni msafi, au mimi naomba, yeye haombi sana kama mimi, au yeye anajishughulisha sana na mambo ya injili, kuhubiri injili, lakini ni mvivu kwenye maombi na kwenye ibada au nini. Ila kwa sababu umempenda kutoka kwenye moyo wa ndani, wewe tafuta kumbadilisha, ujue kabisa mtu huyu nikiishi naye nitambadilisha kwa sababu nimempenda, nitambadilisha. Akiwa mkali hapa nitakuwa hivi, nitashuka hivi. Mimi nasemaga kwamba sijataka kuolewa kwa ajili ya Bwana tu, niwe ua la Bwana, niwe yani kwa ajili ya utukufu wa Bwana tu, kwamba mtu akitaka kujua kuna binti au binti aliyeokoka atakiwa kuwaje, anione mimi. Lakini hata ningetaka kuolewa, kuna wakati nitangaza kwamba kijana atakayenioa atakuwa na bahati, yani itabidi atangaze, awaambie watu kwamba jamani, mimi nimepata bahati kumuoa binti, kumuoa Sifa, na sio mimi nitakuwa na bahati, vice versa kabisa. Vijana wengi sijawahi, sio rahisi kuta vijana kwenye makanisa mengi najitangaza, nimeokoka, nimepata mchumba, nataka kuoa, natangaza hapa na pale, ila mabinti akichumbiwa, yani ndo habari ya mjini kila anapopita, unajua Mungu amenisaidia Bwana, amekusaidia nini? Ametenda Mungu, ametenda, najua yani na mchumba, yani Mungu amefanya. Yani binti unaona kabisa na kitu cha maana, yani ana shauku, lakini ukiangalia mabinti wa zamani walivyochumbiwa walilia, walilia, walisema Mungu niongoze. Nenda kuishi na mtu ambaye simjui, nenda kuishi na mtu ambaye sijazaliwa naye, sio ndugu yangu, wewe ndo unatuunganisha kutufanya mwili mmoja. Kwa kuwa wewe Bwana umeahidi kwamba tutakuwa mwili mmoja, nisaidie. Tangulia njia zangu, tangulia kuongea kwangu, kuishi kwangu, isiwe sababu ya mimi kukosa ndoa, isinikosanishe na wewe. Mungu nisaidie. Walilia sana mabinti wa zamani, walilia walivyochumbiwa, walilia, walilia, waliomba, walimtaka Mungu, walitaka kuombewa. Niombeni watu wa Mungu, Mungu niombeni, Mungu, Mungu nisaidie. Yani lakini mabinti wa sasa hivi siku ya yani akichumbiwa tu kwanza, yani hapa tosha hapa au kwenye shauri unakuta kanaruka kabinti kapo kule kapo kule. Na ndio maana ndoa nyingi za sasa hivi hazidumu. Lakini wokovu ni ushamba, wokovu ni uzube, wokovu ni ulofa. Yani yale unakuta kabisa unafiti kuitwa majina yote ya kipumbavu, majina yote kama mtu ambaye umepitwa na wakati, mtu gani uende na dunia, mtu gani. Lakini mtu atakuwa anakutukana mdomoni, ila moyoni anakushangaa sana. Mimi nimeamua kuishi maisha hayo, kukubali kuonekana muda mwingine kama mshamba, kama umepitwa na wakati, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninaona vema, naona fahari kwamba nimefika umri huu nikiwa sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi, na Mungu ajitwalie utukufu yeye kama yeye, kwa sababu yeye ndiye aliweza kunisaidia na kunisaidia nikawa hivi nilivyo. Nini naongea hapa? Nikwambie tena, narudia tena, usiolewe kwa sababu umeshawishiwa, usiolewe kwa sababu umeshauriwa, ila olewe kwa sababu umepiga maamuzi, umepiga hesabu, umepiga hesabu, umehesabu gharama na kujua kwamba nimejipanga kuingia kwenye ndoa, nitaishi hivi na hivi na hivi na hivi. Mwenzangu akikosea hapa, mimi nitaishi hivi, nitafanya hivi, nitaishi hivi. Ndoa yetu itaendelea na watu wengi watajifunza kwenye ndoa yetu, na watu wengi watatamani kujua ndoa yetu tunawezaje, tunaishije, kwa sababu nimemshika Bwana. Mimi hapa ningetaka au ningeingia kwenye ndoa, nadhani hiyo ndoa yani ingeendelea vizuri na ingestawi sana, bila kuingia kwenye ulimwengu wa Mungu nifundishe niishije kwenye ndoa nini, yani ningekopi na kupaste vile ambavyo anaishi mama yangu katika Bwana, mama Mbarikiwa anavyoishi kwenye ndoa yake, ningeiga tu hilo. Najua tu hiyo ndoa ingestawi. Kwa sababu hiyo sio kwamba nimesema sihitaji kuolewa kwa sababu ndoa ingenishinda. Hapana, mimi najihesabu au najiona kama mtu mwenye akili, na kwa akili zangu nilizonazo au kwa ufahamu na kwa msaada wa Mungu nisingeshindwa kuishi na mwanamume. Hapana, ila kwa ajili ya utukufu wa Mungu nimetaka niwe ua na pambo la Bwana. Siku ya leo niishie hapo. Kama kutakuwa na swali uulize kwenye comment, na muda mwingi au siku nyingi nikiona comment za aina moja zimejirudia mara nyingi kuuliza kitu cha mwelekeo mmoja, inanilazimu kurudi tena kukifafanua na kukielezea ili kuwasaidia watu, kwa sababu lengo la kuongea hivi ni kusaidia. Lengo la kuongea hivi sio kushambulia au kuonekana ni yani kuongea na mimi niongeepo tu. Hapana, lengo la kuongea hivi ni ili kusaidia na kutengeneza jamii yenye maadili bora Na mwelekeo mzuri na hatimaye watu wengi kumwelekea Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu kurehemu nchi yetu, kurehemu dunia na ulimwengu mzima, baada ya kuona moyo wako ulivyomwelekea yeye. Kwa siku ya leo niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto mtu aliyeaye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe matendo yake, na nyosha njia ya Bwana jangwani, kwa sababu Bwana yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa sawa na njia zake nzuri au sawa sawa na njia zake mbaya. Hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.